Na mtazamaji, wachanganuzi wa mambo ya kisiasa katika taifa la Kenya hivi sasa wameweza kuibua hisia tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza dhidi ya kiongozi mkuu wa chama cha Kenya Bi Martha Karua pamoja na naibu wa rais wa Kenya Bwana Rigathi Gachagua. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na wachanganuzi wa mambo ya kisiasa wameweza kuweka wazi kwamba katika rali ambazo zimeweza kuratibiwa kufanyika katika eneo la Mlima Kenya kabla ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027, kiongozi mkuu wa chama cha Kenya Bi Martha Karua huenda kaweza kupata wafuasi wadogo, kwani kutokana na usaliti aliyoweza kuufanya katika muungano wa Azimio la Umoja katika uchaguzi ulioweza kupita, inabainika ya kwamba Bi Martha Karua hakuweza kuwa na idadi kubwa ya kura kutoka eneo hilo la Mlima Kenya, bali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusaidia pakubwa, ijapokuwa ushindi wao haukuweza kuidhinishwa na Mheshimiwa Wafula Chebukati, ikilinganishwa na kile ambacho kinazidi kushuhudiwa katika taifa la Kenya hivi sasa, ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kujiweka mstari wa mbele kwa ajili ya kuboresha jina lake eneo la Mlima Kenya ikiwa ni nyumbani, baada ya kuwa na tofauti za kisiasa kati yake pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji, endapo hilo litaweza kufanikiwa, wachanganuzi wa kisiasa wameweza kuweka wazi kwamba katika uchaguzi ujao huenda kwa mara nyingine tena Bi Martha Karua kushindwa na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, nitaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.